E bwana, mambo vipi? Hii ni Bright News na leo tumekuja na story moja inayomhusu bwana Kibu Denis, Kibu De. Huyu ni mnyama kutoka Simba Sport Club. Hivi karibuni lilitokea sakata la bwana Kibu Denis kutokuwepo kwenye uwanja wa mazoezi huko pre-season Egypt. Bwana Kibu Denis ni mmoja kati ya nyota ambao wanafanya vizuri sana katika soka la Afrika, hususani ni mmoja kati ya wachezaji muhimu sana katika kikosi cha Simba Sport Club. Lakini kwa taarifa za hivi punde zilizotujia ni kwamba bwana Kibu Denis tayari amesharejea Tanzania na amewaomba radhi mashabiki pamoja na uongozi wa timu ya Simba Sport Club kuhusiana na kile alichokifanya. Bwana Kibu Denis alikuwa Norway, lakini pia alichapisha katika Insta story yake na kusema kwamba anaenda Kigoma kwa ajili ya matibabu ya baba yake mzazi, swala ambalo halikuwa la kweli. Bwana Kibu Denis alionekana yupo Norway, yeye pamoja na familia yake na mke wake wakiwa katika mapumziko wakisubiri msimu uanze. Kibu Denis ametangaza na amesema kwamba siku ya 8/8 au siku ya ngao ya jamii atakuwepo na atashiriki mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Da Young Africans. Bwana Kibu Denis amewaadhibu Young Africans mara mbili mfululizo huku akiwachapa mabao ya bakora. Endelea kufuatilia Bright News na tutaendelea kukupa updates mbalimbali kuhusiana na masuala ya soka, lakini pia nikukumbushe usahau kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment. Kwa hiyo habari mpya na habari ya kufurahisha kwa wana Simba Sport Club ni kwamba Kibu Denis atakuwepo na ataendelea kuachia mashuti pale pale alipoishia. Hii ni Bright News na mimi ni Paul